Mmewafunga Belouizdad goli 4, mkawa na furaha kweli kweli, lakini msemaji wenu bwana, vipi unazungumzaje bwana?
Da. Kwanza nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania nilisikitika sana ile taarifa. Baada ya kufika nyumbani ndo nikazipata zile taarifa kwamba yule mwamba alidondoka baada ya ile goli la Gwede Gwede. Yani ilipokuja kudondoka kwenye goli la Gwede Gwede ndo alidondoka yule mwamba. Aka pale ikamchukua ambulance ikampeleka hospitalini ya Aga Khan. Ila usiku ule ule, maana mimi nikifikaga hapa nyumbani waga silalagi mapema, nakaaga kwenye mtandao mpaka saa 10 11, sasa nyingine mpaka asubuhi. Nikaziona picha pale kweli yupo kitandani, maana nilijua kama uongo kweli, nikamwona yupo kitandani pale, nikamwona mheshimiwa rais yupo pale, nikamwona makamu yupo pale, wale makameramani wa Yawa Luwatani wote wako pale, ndio nikashuhudia nikasema da pale pale nikaanza dua zangu za Mwenyezi Mungu mpaka na mizimu ya nyumbani kwamba huyu mwamba naomba apone haraka ili na mapambano yaendelee. Ila yule mwamba ni moja kati ya wabunifu tangia amekuja huku Yanga ni moja kati ya wabunifu kweli kweli. Na naweza nikasema kwamba hapa sasa kuna mambo mawili au matatu. Sije ikawa moja akawa amezimia kwa furaha ya ile migoli minne ya pira Winome, goli la Gwedegwede akawa amezimia amedondoka pale kwa pressure. Mbili, isije ikawa watoto wa Mudi hawa wanaona gele, maana tangia lile semaji lao lile limeenda kwa watoto wa Mudi halijawahi kufanya hata ubunifu hata mmoja. Kwa hiyo unaona kila anachokifanya Ally Kamwe kinaenda mjini, la watoto wa Mudi wanajifanya wanaponda ponda. Tulianza na Max Zinga kaiponda, tukaenda sijui naye kaiponda, lakini watoto wa Mudi wanamponda, lakini ukienda kwa Benjamin Mkapa ama Chamenzi, lakini wameona na wao wamevaa vile vile. Ya Max Nzengeli mtoto wa Mudi naye ilichomekea. Tukaja na ya Aziz Ki yenyewe ikakunja vinjunga. Tukaja ya nani ya kuvaa misuli ya Baka na yenyewe ikavaa msuli. Kwa hiyo tukaja ya GSM Day nao kapaka. Kwa hiyo ya jana tena wote wamepaka. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba wale hata anachokifanya Ally Kamwe wanakubali sema, wala hawataki kubali maendeleo. Yani wanasema kwamba jamani, maendeleo ya mwenzio basi yapigie hata makofi, lakini wao wanajifanya kwa pondo. Sasa kile kitu wanakiumia. Na ukiangalia Ahmed Ally na huyu Ally Kamwe wote wametoka sehemu moja, wote walikuwa Azam TV wale, au uongo? Mimi naongopa mama. Wale wote wametoka nyumba moja. Lakini sasa unajua mnapotoka nyumba moja, kila mmoja ana akili zake. Kwa hiyo yule ana akili zake, tunaona amewachukua Misso Misondo ameingia na makoti machafu na yeye kavaa. Lakini huko alivyokuja Ally Kamwe huku kwetu akaja na staili ya kuanzisha kwamba hii bwana, hii itaenda mjini ya Aziz Ki, hii itaenda mjini ya Pacome, hii itaenda mjini. Kwa hiyo unaona anacho kibuni chochote kinaenda mjini. Kwa hiyo watake wasitake. Kwa hiyo sasa mimi nasikitika kweli kweli mpaka sasa hivi tangia jana ile nilivyozima data zile, kwa sababu nilisikia kwamba kwa maelezo ya dokta mpaka na rais wa Yanga alisema kwamba kweli alifikishwa hospitalini na ila hali yake anaendelea vizuri. Ila leo mchana hii Yeah.
Na taarifa hii hapa bwana ameposti hapa dakika 12.
Ndio.
Ally Kamwe mwenyewe anasema kwamba asanteni kwa maombi na pole zenu ndugu zangu, afya yangu imeimarika kwa sasa, alhamdulillah.
Ndio. Napiga na makofi, napiga na makofi. Kwa hapa Waswahili wanakuambia Mungu ni mwema sana, Mungu kambariki na mapambano yaendelee. Wazungu wanakuambia thank you, thank you very much. Wahe tunasema twirumba hela, inguluvi jitanzile. Kwa hiyo sasa yani kama kweli asingeposti mpaka sasa hivi tungemaliza kipindi, naingia mtandaoni ningeona bado yupo hospitalini kwenye kile kitanda. Maana kile kitanda na chenyewe bwana kuna mawili bwana. Kuna unaweza kaendelea kuumwa zaidi au ukapona unafuu. Vile vitanda navyo bwana ukivilalia nayo sio bwana, wanakwenda wanalala wagonjwa tofauti tofauti pale. Kwa hiyo sasa ningesikia taarifa mpaka kuelekea mida ya jioni jioni, ningesikia kama bado kalazwa. Yani kesho saa 12 saa 1 bwana tungekutana hospitalini. Na ningewaomba mashabiki nchi zima, nikiwa nimesimama kwenye kipaza cha Ngwale TV, kama msemaji wetu kama angeendelea kulala kwenye kile kitanda, yani bado yuko hospitalini, ningehamasisha mashabiki waliokuwepo Dar es Salaam, hata wale wa Kibaha, wapi pale Mlandizi, Chalinze, napo ni karibu, ningewaomba siku ya kesho twende tukalisalimie semaji letu la kimataifa la klabu bingwa.
Hii message yake umeipokeaje?
Hii message nimeipokea na ndio maana wakati naanza na ukaona wakati naisoma nilikuwa napiga makofi kwamba Mungu ashukuriwe sana aliye juu. Unajua kila kitu duniani hapa wanasema unaweza ukapumua ukawa na mipumzi kama yote nani, ukawa na mihela kama yote, lakini usipokuwa na pumzi au ukaenda ukalazwa kitandani, maana kitandani nako bana, na ndio maana hata mtoto anapocheza cheza lazima ufurahi, lakini ukisikia kalala kitandani lazima. Kwa hiyo sasa nilivyosikia yupo kitandani kidogo, kama mashabiki, sio mimi tu, hata mashabiki waliokuwa wengi wengi walishafanyaje, walisha kama wamepoteza imani hivi. Kwa hiyo wengi sana wakaanza dua, na ndio maana Nimekwambia mimi tangia jana nilipopata zile taarifa nikaanza dua pale pale kwamba Mwenyezi Mungu naomba umbariki msemaji wetu Ally Kamwe, mbunifu wa kila jambo ambao kila nalolibuni hapa mjini linaenda. Kwa hiyo tunaomba umbariki aamke hapo kitandani, na kama akiamka basi anyanyuke na atembee ili arudi huku mtandani mndo mtaani na mapambano yaendelee, abuni kitu kingine ambacho kitenda mjini. Kwa hiyo sasa nimpongeze Ally Kamwe na nimpongeze kwanza Mwenyezi Mungu kwa kumbariki msemaji wetu kwa kumuimarisha afya yake.
Naona sasa umefurahi kweli kweli.
Sasa hivi wanakuambia Muhe aka rais wa yote Tanzania, meno 32 yote yapo nje sasa hivi.
Lakini baada ya kuzipokea mara ya kwanza ulijisikiaje?
Mara ya kwanza tangia ile jana, yani nilikuwa mnyovu, yani mtu ambaye yani nilikuwa sina furaha. Maana tulijua kabisa bunifu letu sasa hivi nani atatubunia tena kama muda wote, maana Pacome Day zimeenda mjini, Max Nzengeli zimeenda mjini, GSM Day imeenda mjini, Baka Day imeenda mjini. Kwa hiyo unaona jinsi gani yule jamaa katika wamba ambao anasema ni wabunifu, yule ni mbunifu kweli kweli. Na ndio maana nilivyosikia ipo kitandani, nikamwambia sasa atakaye kuja kubuni tena jamani kwenye mechi ambazo za karibuni karibuni, nani tena jamani? Lakini maadamu unasema yuko vizuri na gonga kifua kama tipa zee, nimbariki semaji letu la kimataifa aka Ally Kamwe Shaban Kamwe kwa kuendelea tena. Naomba kama sasa hivi yupo kitandani, naomba anyanyuke, ale tizi kwanza pale pale kwenye kitanda kwamba ili achukue kakideo kwanza kakurukaruka kwanza, jamani nipo kamili gado. Kwa hiyo nimuone. Kwa hiyo namuomba Ally Kamwe, naomba uirushe hii fasta fasta. Namuomba msemaji wetu mpaka sasa hivi kama yupo kamili gado kweli, maana hapo amepost ameonekana picha tu. Sasa naomba aposti yenye kakideo anarukaruka kwamba niko tena, ikiwezekana apige na ngumi kama za Mandonga au kama ile Hyperman, ili wananchi wote ambao waga tunamfuatiliaga, maana yule akiipost kwenye mtandao wake tunamfuatilia watu wengi, hasa hasa hata mimi rais wa yote Tanzania, na ndio maana nimekaa kwenye kipaza cha Ngwale TV na watangazia. Unajua ninavyokaa kama mimi hapa, yani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaenda kwa hapa kwenye kipaza anahutubia taifa. Kwa hiyo na mimi mwenyewe hapa kama kweli singeipost mpaka sasa hivi, yani kesho ningewahamasisha mashabiki wote na tungekwenda kama kifulu fumbi, yani pale Aga Khan, yani pangejaa mtu pale kama kifulu fumbi, au kama tunaenda kuchukua kombe la Golden Denifu, kumbe tunaenda kuangalia nani semaji letu la kimataifa nyumba mbamba. Na hisi kwenye mechi ambayo tulikutana ilikuwa mechi gani ile? Si ilikuwa ya wale mashujaa wale, na alifanya sabu ambao watu wengi, unakumbuka wale mashabiki wengi walilalamika ile sabu. Tulikuwa tunajiwinda kwenda wapi? Mbeya kule. Mashabiki walilalamika ile mechi, sijui mama ni kama jamani huyu ana makusudio yake huyu, unaona maana huyu ana makusudio yake, tulieni. Tunaona sasa hivi na tunavyokula la jamani. Na siku ile ambao karibu mechi karibu ya tatu ambao alikuwa hajafunga yule Haaland yule, muite Gwede. Mimi niliporudi usiku nikaanza kuchat chat nani, nikamwambia blaza, huko ulikotoka nasikia umeacha historia huko, nasikia umetegwa watu viuno, umetegwa watu nyonga, mapandama yameenda upande, na historia nyingine niloipata kwa wewe bwana, nasikia ulishawahi kumpiga kofi ng'ombe mpaka kafa, lakini huku mbona utupi vitu vyake? Alichonijibu akaambia, waambie wananchi, waambie waendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Unaona? Yule mwamba. Nikawa na chati chati hapa usiku. Nikamwambia bwana, ulikotoka kuna siku ulimtandikaga kofi ng'ombe mpaka kafa, mbona hukutupi? Akaambia ananirudishia jibu, akaambia waambie wananchi waendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Bwana, si unaona sasa tumepiga mtoli, tumepiga mtoli, tumepiga. Bwana, angalia sasa hivi tunaweza kufukunya minyama. Sio wenyewe mmeshuhudia vichwa kamshange pale vilivyokuwa vinagongwa na wale sungusungu polisi wale. Polisi mwenyewe ukimuuliza habari ya yule mwamba Gwede Gwede, wanakwambia yule jamani hatari. Yule jamani kwa goalkeeper ukimuuliza anakwambia ya kile kichwa cha kashamshange, kama ningedaka ngeniua mimi. Sasa tujaishia hapo, hatujamaliza. Tukaja kwenye meza ya kimataifa, akasema mimi ndo nyumbani huku. Unaona alivyowawamba pale. Sasa tunasema hatujamaliza kwenye ligi sasa. Maana kwenye ligi kuu ni nani, kwenye Azam Federation kashavunja rekodi. Kwenye klabu bingwa kashavunja rekodi. Sasa ligi kuu I'm coming. Bwana JKT na kwenda kumwamba pale pale kampeni kwake. Na siku hiyo Gwede anakwenda kuwawamba tena. Kwa anakuwa amevunja sehemu zote tatu. Si itafikia kipindi tutaelewana tu katika nchi.